Ukimwona mtu anaonesha bidii na uaminifu mkubwa mbele za Mungu, ni alama ya mambo makuu mawili yafuatayo. Anakuja mwingine anatoa. Sasa sikilize, usije ukafikiri kwamba huyo mtu hana hela, hana matumizi ya hizo fedha. Kwa hiyo kwa sababu ameishiwa matumizi, kwa anatoa toa toa ovyo. Na ukafikiri kwamba yule ambaye anafuatwa atoe sadaka kwa ajili ya kusupport hivi vitu, anavokataa kwamba sina cha kutoa, haina maana kwamba yeye ndo anajua matumizi sahihi ya fedha. Jibu ni kwamba huyu anayetoa, kila anayekuja anatoa, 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 kuna kitu ambacho anakijua, ameking'amua, amekielewa, ambao nataka ni viadresi kwenu, ambavyo wengine hawajaelewa. Sasa msinoti vibaya pia, haina maana utoe tu ovyo ovyo sadaka. Roho Mtakatifu akushuhudia, shiriki. As long as yeye ndo amekushuhudia, fanya. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu, kitu cha kwanza, jambo la kwanza ni alama ya kukumbuka na kutambua, ili neno ile K ni typing errors, kutambua kwamba alikuja duniani bila ya kitu na ataondoka duniani bila ya kitu. Watu wengi wanaogoma kutoa sadaka, hii kitu hawajui au wamejisahau ya kwamba walikuja duniani bila ya kitu na wataondoka duniani bila ya kitu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6:7 anasemaje? Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu duniani. Hatuwezi kutoka na kitu. Hatuwezi kutoka na kitu. Ayubu anasemaje? 1:21 anasema, akasema mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Naomba nitazame. Kwa mfano Mwinji, naomba wote mnitazame pia. Fikiria ndio Mwinji, ninyi mnaangalia kama movie hiyo event ambayo inaendelea Mwinji na Mungu. Fikiria umeendelea, umekaa tu mahali unaomba, au umetulia tu unamtafakari Bwana na ukuu na uzuri wake na mambo ya Mungu aliyokubarikia, alafu ghafla unasikia sauti inakuambia, kwa maana ulikuja duniani bila ya kitu, tena utaondoka duniani bila ya kitu. Umewahi kujiuliza ana maana gani? Kitu gani ambacho Mungu anakiadresi kwa huyu ndugu? Nini Mungu anataka huyu mtu ajue ambacho yeye hajui? Bwana asifiwe sana. Nini kitu ambacho yeye hajui anataka ajue? Haleluya. Nisikilize, naomba nitazame wote. Maana ya kwanza, sikilize. Ukiona Mungu anakuambia ulikuja duniani bila ya kitu na utaondoka duniani bila ya kitu, maana mojawapo ni kama anamwambia moyo usijisahau na wala moyo wako usikudanganye ya kwamba vitu ulivyo navyo vyote ni vya kwako, ni vya kwangu, mimi ndo mmiliki, wewe umepewa kama mwangalizi tu. Tuko pamoja? Mbili, unapoona Biblia Mungu anasema ulikuja duniani bila ya kitu na utaondoka duniani bila ya kitu, unajua maana yake ni? Maana yake wewe kama una akili timamu unavyoambiwa, kama mko wawili watatu mnaambiwa nyie watu mnataka kujua kwamba mlikuja duniani bila ya kitu, mtaondoka duniani bila ya kitu. Maana yake unagundua kwamba ni kama anawaambia hamna chenu katika dunia hii. Kwa hiyo mtu yeyote asionyeshe kiburi. Na ndio maana sentensi ikitua ndani yako ya kwamba mimi sina chochote Mungu, viwanja ni vya Mungu, nyumba ni ya Mungu, unasema Ndile, hapana, mbona mimi nina hati, nina hati kabisa ya umiliki wa kiwanja na nyumba. Hizo hati ni taratibu za kibinadamu ili kutengeneza order ya kuishi, ili tusianze kugombana gombana. Lakini by nature ardhi ni ya Mungu, kiwanja ni cha Mungu, hiyo nyumba ni ya Mungu, magari ni ya Mungu, we mwenyewe ni wa Mungu. Mwingine anasema sadaka, sadaka, mazao, mavuno, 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 mavuno. Kwani Mungu alienda shamba? Si nenda mimi shambani?
Ukianza kuhoji hiyo swali, mtafakarisha yafuatayo. Muulize kwanza. Kwanza kumbuka, hauamkegi, unaamshwa. Mungu angeweza kugoma usingeamka na hilo shamba usingepata nalo. Mungu amekuamsha, umepata nguvu, ufahamu, umeenda shambani. Barabarani amekulinda ye mwenyewe, amekulinda na kutunza. Umeenda shambani, amekupa nguvu, unalima weza kwa trekta au kwa mkono, unalima mwenyewe. Ile ardhi sio ya kwako, ni ya kwake. Amen. Unapanda mbegu, mbegu sio ya kwako, ni ya kwake. Unaipanda mbegu, unaifunika kwa imani. Mungu anaileta mvua ya kwake, sio ya kwako. Anaachilia mpaka jua la kwake. Anahakikisha mpaka mbegu ile inakuwa, anaiotesha yeye mwenyewe mpaka inakomaa, unavuna. Ukizingatia hatua za kwanza mpaka hatua za mwisho, zote Mungu ndiye amehusika. Na ndio maana mtu yoyote anayejua nilikuja duniani bila ya kitu, nitaondoka duniani bila ya kitu, maanake mimi sina kitu huku duniani. Faida ya kwanza itatokea ndani yake, roho ya kiburi inapotea, ambayo inamkataa, inamzuia asipokee maelekezo ya kutekeleza ya kutoa sadaka. Haleluya, haleluya. Lakini Biblia, Mungu anaposema ulikuja duniani bila ya kitu, utaondoka duniani bila ya kitu, ndio maana yake. Maana yake ni kama anasema unatakiwa uwe very careful, uwe makini sana kujua namna ya kusurvive, kuishi na vitu ambavyo umevikuta duniani. Usipokuwa na hekima vinaweza vikafarakanisha mimi na wewe, vikakuondoa katika imani na tukaanza kupishana kwa sababu ya vitu ambavyo umevikuta. Wengine hawajaelewa. Hivi unafahamu kwamba hata mwili huo ulionao sio wa kwako, umeukuta duniani tumboni mwa mama yako, kwa sababu tumbo la mwanamke ni eneo ambalo Mungu amelitenga maalum kwa ajili ya roho zote kuvalia mwili. Kwa hata hilo kava sio la kwako. Na ndio maana kujivunia kava kwa namna ambavyo unatamani hata Mungu akusujudie wewe ni upumbavu mbele za Mungu. Hawajaelewa wengine. Hivi unafahamu, mwe kujiuliza, asilimia kubwa mabinti wengi walio wazuri hawamtaki Yesu. Umewahi kufanya hiyo tathmini? Asilimia kubwa mabinti wengi wazuri ambao ni wazuri wa uso, wazuri wa umbo, wazuri wa rangi, wazuri kwa kila kitu, chini mpaka juu, ukimtazama hutoi kasoro, asilimia zaidi ya 98 plus hawamtaki Yesu. Ni kama wokovu umetengenezwa kwa ajili ya wasio wazuri wa shepu. Kwa mfano, naambia njoo uokoke, anakutazama, anakuangalia, anajicheki, anafungua mpaka simu yake, angalia picha zake, anajiangalia. Alafu kibaya zaidi uwe mwanamke alafu na sura ya kushoto, anakuangalia sasa sijikokoka. Na ndio maana usipojua namna kukano mzuri unaanza kugombanisha na Mungu. Kumbuka ule muonekano umeukuta duniani na utauacha duniani. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho, kwa maana jambo la pili ni alama ya ukomavu mkubwa wa kiroho na kiakili katika kutambua kwamba Mungu hajawahi kumpa mwanadamu umiliki, ownership, bali mwanadamu alipewa rulership, utawala duniani hapa. Mungu hajawahi kumpa umiliki mwanadamu hata siku moja, bali Mungu alimpa utawala, rulership katika dunia hii. Mungu alimpa utawala dunia hii. Nikisema utawala, maana yake Mungu alimpa mwanadamu kama wakili. Mungu amekupa hii dunia kama wakili wa hii dunia kwenye eneo la kwako lilopewa. Mungu amekupa hii dunia kama msimamizi, kama mwangalizi, kama mlinzi, lakini sio mmiliki. Wewe sio mmiliki wa dunia hii. Wewe sio mmiliki wa dunia hii. Mwanadamu yoyote ambaye anajua mimi sio mmiliki, mimi ni msimamizi tu. The moment anayemiliki sasa, anapohitaji chochote kwako, hauwezi kumgomea. Kwa sababu unavomgomea maana yake hakikisha kwamba hiko ni cha kwako. Kwa hiyo Mungu hajawahi kumpa ownership human being, alimpa rulership, utawala. Amen. Utawala kwa maana ya kusimamizi, uwakili. Amen. Uangalizi, ulinzi katika dunia hii. Manake wewe ni msimamizi tu, lakini hati Ya dunia hii ni ya Mungu. The moment mtu anapojua hicho kitu, hata namna anaporespondi kwa Mungu, Mungu akisema naomba shilingi 5,000, naomba shilingi 50,000 kwa ajili ya kazi yangu, hawezi kubisha kwa sababu hana sehemu yoyote ya ile tawala. Ni msimamizi tu kwa sehemu. Katika na ukiwa msimamizi mzuri, ukiwa mwaminifu, ndivyo Mungu anapokupa marupurupu, ndipo anapokuamini usimamie vitu vingine zaidi. Kwa mfano, mzee hapo umekaa mbele. Kwa mfano mzee, natoa mfano, si ndio? Hapa mjini una duka moja kubwa la spare la pikipiki, mfano milioni 200. Alafu na vijana kama watano, wanne, umewatoa vijijini huko Malangu, hawana mbele wala nyuma, umewaleta hapa wasimamie, ufanye nao kazi. Manake wale ni kama waangalizi, lakini wewe ndio mwenye duka. Alafu umesafiri umeelekea Mbeya. Umefika Mbeya, umeondoka leo usiku, umefika Mbeya asubuhi kwenye saa 5 hivi unawapigia simu, umetokea emergency kama milioni 2 hivi unahitajika, na hapa una hela. Unampigia mmoja hapo, kijana, hello, uko wapi? Nasema nipo dukani boss. Sema ha. Mmeuza shilingi ngapi mpaka saizi? Ah, nikiangalia kwenye draw ni kama milioni 5 hivi. Sema ha. Katika hiyo milioni 5, wewe ndo mmiliki sasa. Katika milioni 5 hiyo naomba nitumieni milioni 2. Sasa kwenye majibu sasa, nini utamfanya akisema siwezi kutumia, siwezi kupa? Unafanyaje? Mgeukie mwenzako muulize, unamfanyaje huyo mjakazi? Au ndo ile kwamba simu na wewe ukatike hapo dukani, ondoka. Automatic utamuondoa. Mwambie mpe simu ya pili. Naye anasema hela hamna. Ondoka na wewe. Mwingine hela hamna, alafu wa mwisho anasema hamna shida bosi, nitatuma. Huyu hata kama una miradi mingine unaweza ukamwamini, simamia. Yule mtu anaondolewa. Sasa we ni mwanadamu unafanya hivyo, huwezi kuvumilia. Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Na ndio maana kuna watu wengine mko hapa, hali yenu ya uchumi haijasababishwa na nguvu za giza wala mapepo. Hali yenu ya uchumi imekuwa ni mbaya kwa sababu mmepoteza ile stewardship, ule uwakili, mmepoteza hali ya uaminifu. Vitu vingi Mungu amekupa, anatamani kukupima, nipe kitu fulani, unakataa, unamgomea, ambaye yeye ndo mmiliki. Kwa kuna watu wengine wengi hapa wameondolewa vitu, wamepunguzwa vyeo, mshahara, mtaji umeanza kupotea. Si nguvu za giza, utakemea mapepo hayapo. Huo ugomvi ni wa wewe na yeye aliyekuamini kama msimamizi. Na ndio maana Mungu ni wa ajabu sana, ana uwezo wa kuchukua uchumi wako ndani ya siku moja akampa mtu mwingine. Na ndio maana hata wewe ukiwa mwaminifu, Mungu anaweza kuchukua kwa mtu mwingine akakupa wewe. Haleluya. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Naomba usimame. Naomba usimame. Ni maombi yangu kwa Mungu kwako. Unapotoka hapa kienda nyumbani, uwe wakili mzuri katika kitu ambacho Mungu amekupa. Unapotoa sadaka, toa sadaka kwa moyo tu wa kupenda. Usihuzunike, unajiharibia sadaka yako. Lakini pia ndio siri ambapo ilipofungwa ya Mungu kuamini. Kwa sababu moja iliyo kubwa, tutoe sadaka. Tunatoa sadaka ili tuendelee kuaminiwa na mmiliki walichotupa, ili aendelee kutuamini kutupa vitu vingine. Usipotoa sadaka, unajiondolea hali ya kuaminiwa katika maisha ya uwakili ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wema na fadhili na huruma juu ya maisha yangu. Umeona mwenendo wangu, umeona mwenendo wangu na uwakili wangu na uaminifu wangu, kwamba umekuwa ni